TV imekutana na mzee ambaye amekuwa ni shabiki maarufu sana wa klabu ya Yanga na amekuwa akisapoti timu hii mara kwa mara kwenye mechi ambazo imekuwa ikicheza sehemu tofauti tofauti kwa kutumia usafiri wake wa baiskeli, akiwa maarufu sana akitumia usafiri huu kuelekea mikoa mbalimbali. Na kwenye tawi la Yanga linalopatikana hapa maeneo ya Tungi linafahamika kwa Yanga Ushindi. Tumekutana na mzee huyu na hapa tunataka kupiga stori kidogo aweze kujielezea nini ambacho anakiona kuhusiana na klabu yake na pengine yeye ana mtazamo upi kwa uongozi wa klabu hiyo ya Yanga. Mzee, una kipi cha kusema kuhusiana na klabu ya Yanga na mengine kuhusiana na uongozi huu wa Engineer Hersi pamoja na makamu wa rais Arafat?
Oh, asante sana. Nashukuru sana mwandishi wa habari. Mimi hapa niko maeneo ya Kigamboni, tawi la Tungi hapa. Na kweli nakutana wachapakazi wa waandishi wa habari wanataka kupata habari stori zangu, kwa sababu wamenikuta nikiwa ndani ya msafara kuja kutembelea hapa kumwona katibu wa hapa Tungi tawi hili la Yanga. Mimi kwa jina naitwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambi Noma. Kwa ujumla mimi ndio yule mzee alofanya msafara mgumu kabisa na wa mbali kabisa na basikeli ya kizamani kabisa kutoka Arusha hadi Kigoma kwenda kuangalia finali za FA au Azam Federation za 2021 22 ambazo zilifanyika Kigoma Lake Tanganyika, ambapo matokeo yake ni kwamba Simba waliifunga Yanga goli 1-0. Hao ndugu wanataka kujua, je, ni kweli nisafiri na baskeli? Nikamwambia baskeli nilotumia ndo hii hii. Baskeli hii ni aina ya Sawan. Baskeli ambayo imepatikana au imeundwa mwaka 1918. Sasa wananiuliza inakuwaje usiweke kumbukumbu zaidi? Nikasema hapana, mimi nilikuwa natoka zaidi na nilikuwa na zaidi natoka kwa nembo ya tawi langu la Yanga, na nikitegemea labda wangeniwekea historia nzuri zaidi. Sielewi wametitia nini na mpaka sasa hivi hawajaweka historia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wajitahidi kuiangalia baiskeli, waangalie na matukio na umbali ili tuweze kuweka kumbukumbu zaidi. Kama ukikumbuka marehemu Mwalimu Kashasha aliwahi kuwasihi kwamba huyu mzee mkumbukeni sana, mwekeni historia nzuri, wekeni kumbukumbu baiskeli hii, mjengee nyumba, mjengee, mtafutie gari, usafiri mzuri, fungue hata na akaunti ya milioni 100. Hii sio siri, lazima niseme wazi. Sijaona hilo telekeza hata moja. Sijatekelezwa hilo jambo, na naendelea kukumbusha tu kwamba bado nipo hapa, bado niko Jangwani pale. Na mimi nilichokuwa naomba zaidi, bado nina moyo zaidi, lakini zaidi kama wangeweza, ningeomba watengeneze njia nzuri zaidi. Mimi niko tayari kwenda hata Sudani kutia hamasa hamasa kwa timu ambayo sasa hivi nafikiri yenyewe itakuja hapa kututembelea sisi kwa ushindani huu wa klabu bingwa nafikiri.
Na leo umekutana na nafasi ya kuzungumza na Engineer Hersi, utamwambia nini?
Mimi Engineer Hersi nitachokumwambia kwamba tujaribu la kwanza kabisa tufanye jitihada tuweke baskeli kwenye kumbukumbu ya historia nzito kabisa ya miaka ijayo, kwa sababu hii ni historia. Nafikiri hata nyakati za uhuru sisi ukikumbuka Yanga tumejihusisha sana na utafutaji wa uhuru kwa ndani kihistoria. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tu, kwa sababu hata enzi ya Mwalimu hii muasisi wetu wa nchi yetu hii alitumia baskeli hii, na ni vizuri ingewekwa kwenye kumbukumbu iwe moja ya makumbusho kwa faida ya vizazi vijavyo.
Kwa maana unataka baiskeli hii iwepo kwenye makumbusho ya klabu ya Yanga.
Sio tu baskeli peke yake, ni pamoja na mimi picha ziwe nyingi, niwepo kwenye TV ya Yanga na matukio mbalimbali, wanikumbuke. Wananisahau vipi kwa tukio gumu kama hilo? Kuna nini? Kuna giza gani hapo ndani? Mimi najiuliza sana maswali mengi. Na kama sifai basi mimi leo sio mshabiki tu, mimi ni mwanachama wa Yanga wa kidigitali wa namba 31 mkwaju 12. Kama sitoshi basi bora nijiengue ijulikane moja. Wanasita nini? Wanaficha nini? Kwa nini wakati wa kwenda ilikuwa sherehe, wakati wa kurudi inakuwa kimya? Kuna nini hapa ndani ya msafara wangu? Nimekosea nini? Leo hii akina Mandonga wanapatikana, yule kipofu katoka wapi, wamempokea vizuri. Hapa kuna nini? Ndio najiuliza moyoni.
Umewahi kukutana na kiongozi wa Yanga yeyote mkubwa?
Of course nilikutana na engineer mwenyewe, nilifika pale alinipa t-shirt moja ya kutoka na bukta, akanipa 70,000, akachukua picha hizi, anadai ziko zaidi ya 200, lakini tumefanya nini katika picha hizi? Amenifanyia lipi? Jambo gani linafanyika? Yanga imefanya nini juu ya mimi? Kwa sababu mimi nilisema sihitaji fadhila, sihitaji kulipwa, isipokuwa tu ni vizuri kuendeleza mchezo wangu. Wameniendeleza kiasi gani? Wanalenga nini? Wanaweka kumbukumbu gani? Je, kwa nini taaluma yangu idharaulike? Nashindwa kuelewa ni kwa nini.
Kubwa zaidi unaweza kuliomba kwa uongozi wa Yanga huu ambao umeingia madarakani kwa sasa ni lipi?
Mimi nafanya kukumbushia kwa sababu hata alipokuwa bado mkurugenzi aidha mwenyekiti wa usajili pia, mimi nimemkumbushia mara nyingi kwamba hii baskeli bwana ina historia kubwa na mwenyewe umeona, hata kama labda huniambii ukweli, lakini ulikuwa Kigoma, nilipokelewa watu wengi, kumbukumbu zipo kwenye YouTube, sehemu mbalimbali, Global TV, hizi zote ni kumbukumbu. Kwani historia inataka ukauka tu kama mti tu, ikauke, ivunjike, itupiliwe mbali, ichomwe moto? Nimeshindwa kuelewa hilo jambo. Kwa hiyo mimi ninachomwambia, namuomba atulie kwanza. Hongera kwa nafasi aliyoipata. Yeye sasa hivi ni rais wa klabu, hatuna mfumo ule wa kizamani. Na mimi pia ni mwanachama wa kidigitali kama nilivyosema, namba yangu 31 mkojo 12 2022 tarehe 20 Januari. Kwa hiyo naomba akaya tafakari, tuweke kumbukumbu nzuri. Mimi bado niko tayari kutumika, bado niko tayari kufanya mambo mengi tu juu ya Yanga, kupeperusha bendera ya Yanga vyovyote pale Tanzania, hata nje ya Tanzania. Ni vizuri tufike Afrika Mashariki, hata Afrika pia. Mimi niko tayari.
Kwa kikubwa ni namna gani klabu inaweza kukuwezesha kupata usafiri mwingine ama haupo tayari kuachana na baiskeli yako?
Mimi niko tayari kama wao wataona ni vizuri zaidi kupata usafiri mwingine, kurahisisha zaidi ni sahihi. Mimi niko tayari kwa vyovyote. Ndio maana nikasema kama kuna uwezekano inaweza kuwekwa kumbukumbu, kama watatumia pikipiki, kama watatumia basikeli nyingine ya kisasa zaidi. Mimi siwezi kuwafundisha, isipokuwa tunaendelea kuwakumbusha kunani, maana kule Tanga kuna redio moja inaitwa TK, maana Tanga kunani. Na mimi najiuliza, Yanga kunani? Mbona imekuwa kimya juu ya mimi? Nimekosea nini?
Lakini umekuwa ukifanya haya kwa mapenzi ya klabu yako ya Yanga, na sidhani kama ulikuwa unataraji kwamba kuna malipo yoyote ambayo utayapata wakati unaanza kuyafanya haya. Na nini ambacho kilikusukuma mpaka wewe kufikia kufanya vitu vikubwa, pengine kusafiri umbali mrefu wa Kigoma, kutoka Arusha mpaka Kigoma kwa baiskeli, Dar es Salaam mpaka Mwanza?
Umeuliza swali zuri sana la msingi. Swali hilo umeuliza zuri. Sisi pale Arusha, mimi niko kwenye tawi kubwa inaitwa kwa Mrombo, kubwa kuliko. Ile tawi inaitwa kubwa kuliko kwa maana kubwa kwamba siku ya tarehe ile 25 ilitakiwa sisi tuwahi pale kabla ya tarehe 25 kwenda kuangalia ile finali Kigoma kwa kutoka Arusha. Lakini bwana ambaye alikuwa tayari na kosa aliongeza bei zaidi, ikawa nyingi. Ikawa bei kubwa kuliko kiwango chake. Kwa maana kama ilikwenda 60,000, yeye aliongeza 65,000. Kwa hiyo kosa ile ikawa ipo haipo ipo, lakini mimi nikajitolea nikamwambia bwana, mimi nina uwezo wa kwenda kusurprise tena vizuri, nipeperushe hii bendera mpaka Kigoma. Tukaangalia muda ulikuwa bado unaruhusu mimi kutoka na baiskeli. Wakasema mbona muda umeisha? Hapa kunaonekana kuna siku 10. Tukamwambia hizi nazitumia na ninafika. Na ndivyo nilivyofanikiwa. Mimi nilienda na baiskeli, bahati mbaya ama nzuri wenzangu hawakuja kabisa pale kuziangalia hizo finali. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndio nilienda na nikafika. Ndicho kilichonifanya nikaita waandishi wa habari, vyombo mbalimbali vilikuwepo pale, wakarusha, ITV ilifuatilia mguu hadi mguu mpaka nikafika Kigoma bila wasiwasi, bila shutuma wala bila hofu kwamba nimepanda gari wala nini, najiamini 100%. Kwa hiyo sio labda nahitaji fedha au nahitaji fadhila, nahitaji kumbukumbu hii iwe kwenye kumbukumbu nzuri, niendelee kuboreshwa iwe zaidi. Kama unakumbuka, kama utafuatilia kujieleza kwangu hapo mwanzoni, nilieleza mapema kwamba mimi nilikuwa natafuta, nimeanza kuishabikia Yanga nikiwa na umri wa miaka 7, lakini nilikuwa natafuta nafasi nitaifanyia nini timu yangu Yanga. Na bahati nzuri mimi natangulia kuifanyia, na wao kama wanataka kufanya pia ni vizuri wafanye hilo. Isije kawa labda nadai fadhila, hapana, ni vizuri kufanya hilo kulingana jinsi wanavyo wasupport watu wengine, kwa sababu mimi bado na uwezo kusonga mbele zaidi.
Lakini kama kuna kitu nakitaka uongozi wa klabu ya Yanga ufanye juu yako, lakini kama hutaki kuweka wazi ni kitu gani ambacho nataka klabu ya Yanga, amini viongozi waweze kukifanya, lakini kama unataka kuongea lakini unazunguka sana, labda uwe wazi kwamba unamtaka Engineer Hersi kama kiongozi wa Yanga afanye nini kwako ambacho wewe utaona klabu ya Yanga wamelipa fadhila kwa kile ambacho unaweza kukifanya kuwatangaza nchini hapa.
Nashukuru mwandishi wa habari. Ni kweli hicho unachozungumza ni kweli, lakini nasema hivi, kwanza kabisa athamini shughuli zangu, anithamini shughuli niliyoifanya. Ni ngumu na ina historia kubwa tu, japo yeye anaona ni baiskeli tu. Mimi sielewi. Hilo moja. Athamini shughuli niliyoifanya, angalie umbali na kihistoria. Pili, waweke historia kwa kumbukumbu. Acha picha tulizopiga pale ndani namba 10, kwa sababu mimi niliwahi kwenda pale Salamanda, floor namba 10 nilifika. Hiyo tu haitoshi. Aniweke hata kwenye TV kwa kumbukumbu watu waone. Ikiwezekana Mungu akinisaidia nipite tawi hadi tawi kuwajulia yale ambayo kuna uwezekano. Ndo haswa. Jambo lingine kama litatokea la fungu na kadhalika, huo ni utu wao.
Uko tayari kutembea matawi yote?
Niko tayari kutembea tawi yote Tanzania.
Bila wasiwasi kwa baiskeli hii, tena kwa vitendo, kwa kudrive, nipewe muda tu na support na mengine. Na tu haitoshi. Sio nimesema sio Tanzania tu, niko tayari kutembea Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika pia, hata ikiwezekana dunia nzima. Lakini ni vizuri ningetembea Afrika kwa sababu chata zetu za tukiangalia uniform zetu za Yanga, tunaita uniform au tunahitaji jezi. Jezi za Yanga zina chata za Afrika, lakini vizuri ningevunja rekodi. Kwa nini tusimalize hiyo Afrika Mashariki tuweke kumbukumbu kulingana na jezi ilivyo? Kwa nini jezi inakuwa kwenye nembo? Kivitendo tufanye hivyo. Mimi niko tayari kwenda popote. Kama nimesema nilijisacrifice, nilijitoa kwa ajili ya Yanga. Mbona wao hawajitoi kwa ajili ya mimi? Why? Kuna nini?
Sawa, tuachane na hayo. Klabu yako ya Yanga unaionaje msimu huu kuelekea michuano mikubwa ya kimataifa ambayo inashiriki mpaka hivi sasa?
Oh, sawa sana. Mimi kwanza namtanguliza, tunatanguliza mapenzi ya Mungu. Naomba Mungu atujalie, Mungu awajalie. Kwanza sina budi kuwashukuru viongozi wetu wa Yanga, tukiendelea na GSM mwenyewe na kuja Mheshimiwa Rais wa klabu Hersi Said Engineer, kwa jitihada kubwa alizofanya na usajili mzuri ambao umeufanya. Mimi hii baiskeli naita Air Mayele kwa maana kwamba Mayele amekuwa ni tukio tishio katika mechi zetu, tuseme katika ligi kuu ya Premier League ambayo tunaita Twiga huyu NBC National Bank Commerce, lakini kuna alama ya twiga pale. Kwa hiyo imekuwa tishio hilo, sina budi kumpa kongole kwa sababu amefanya usajili mzuri, japo tumeweza kupata matokeo. Sasa hivi sijui nisemeje. Ndio.
Kwa nini baisikeli yako inaitwa Air Mayele?
Aya, nimewekea kumbukumbu kwa sababu nimemappreciate na mkubali kwa jinsi alivyoweza kufanya jitihada za kuweza kulitafuta goli, aidha upende usipende, hilo tu.
Kwa hiyo unaifananisha hii baisikeli na anachokifanya Mayele uwanjani sawa sana hii baisikeli ambavyo unafanya mikoani.
Sawa. Very good, kwa sababu mimi baskeli inaweza ikakataa, lakini nitajitahidi ifike Kigoma. Nilifanya mbinu gani? Huwa najitahidi. Mimi sipandi gari ndugu yangu. Kwa hiyo na mimi huwa najitahidi kama huyu bwana akiona huyu kipa amekakaje, huyu kwa nini nisimpunguze akilala kushoto mimi napiga kulia? Na ndivyo baskeli inavyofanya. Mimi nikiona imeshindikana hapa baskeli mlima wa juu sana, basi mimi naenda slow motion, slow motion. Najua kwenye mlima kuna teremko pia. Kwenye mteremko mimi naongeza spidi ya mlima. Ndivyo ninavyoita Air Mayele kwa maana hiyo ndio.
Sawa. Umesema Yanga msimu huu unaonekana kuwa vizuri pamoja na usajili ambao wameufanya chini ya GSM. Wameanza vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa kuelekea hatua ya awali ambayo watacheza dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Ni nafasi ipi unawapa Yanga kuelekea hatua ya makundi?
Sawa kabisa, umeuliza swali zuri ndugu yangu. Aidha umenipa nafasi nzuri nichangie. Na nataka kwanza tusimdharau mpinzani, hilo moja. Wakumbuke Al Hilal ni timu ambayo ina uzoefu katika shindano hili, katika mashindano haya ambayo tunaingia sisi. Hawa kama sikosei kwa mimi, lakini sio mpekuzi sana, lakini naona wameingia finali mara hizi mara zaidi ya mbili. Hawa tu ni wazoefu, kwa hiyo tuwaheshimu. Tuende na ujasiri wa kutosha, tuandae timu yetu. Wareno wasema bora 90 minuti, mpira dakika 90 itajulikana, lakini mimi na imani ushindi upo, hasa wakiwa nyumbani. Tujitahidi kuwamaliza hapa hapa nyumbani. Mimi ndio ninachowaomba zaidi, shughuli yote yani kufa kupona. Hapa pigwe dala hapa, goli 5 hapa hapa. Kwa hiyo
Unaiona Yanga ikitetea mataji yake msimu huu ya ndani?
ya ndio. Yaani nimesha msimu wake hapa mimi Kabati, mimi nimetoka Jangwani. Kuna kombe zaidi ya 16. Mimi nilikwenda siku moja kukuta kombe hizi. Ina maana 14 zimekuja kwa nguvu za mwaka huu tuna mwaka jana. Inatetea ubingwa wake vya kutosha, na ndio maana sisi ni mabingwa hapa Tanzania. Tukimwangusha mtani wetu Simba, yani Lion.
Wanatamba msimu huu kwamba wanaweza wakarejesha makombe yao ambayo wameyatetea kwa misimu minne. Kama Yanga mmejipangeje kuhakikisha hawawanyang'anyi hili taji ambalo mmelichukua msimu uliopita mikononi mwao?
Ni kweli hata Mandonga alipopigwa asingesema nimepigwa, alisema nitereza kidogo, nimechoka na nini. Kwa hiyo mpinzani hawezi kukiri kwamba ndio, lazima aweke sababu, ndio kama hizo.
Kwa hiyo unachoweza kuhakikishia ni kwamba Yanga mko vizuri na mtaendelea kutetea mataji yenu msimu huu.
Sipoangalia mimi nilisema bakora kwa maana siku miaka 7. Bakora simekaa hivi, manake ni miaka 7. Asipoangalia talala zaidi ya miaka 7 ndio.
Japo yeye alijitahidi hapa miaka miwili mitatu na tujivunia vunia nayo. Sisi tunampiga bakora, akae miaka 7 sawa. Ikiwezekana arudie mashamba mikonge kule huko Kumbara huko, Makanya, Haidaru, mashamba ya mikonge yako huko Korogwe, akalime huko. Simba anaishi porini sio mjini.
Majina yako tukumbushe tena.
Bwana, mimi naitwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambinoma, mzee wa masafa marefu, baskeli ya rekodi, baskeli ya mwaka 1918, na imevunja rekodi ya dunia kwa kwenda masafa marefu zaidi, ikiwa tayari kwenye kumbukumbu za The Guinness Book Memorandum on the World Champions. Ndio.
Unaongea ni sahihi?
Kabisa, wala si pepesi macho. Mimi sionyi mboga jikoni, nataka zikae mahali hadharani tutafune, kama ni mnyama atafune pale pale na meno yake, kama huyu simba. Tunamla na nyama zake bwana. Jikoni, ndio tunatoa jikoni tunaleta hapa mezani, anatafunwa hadharani. Mambo hadharani.
Umesema uko na umri wa miaka 70 kwa sasa. Hiyo nguvu unaitoa wapi ya kutembea mikoa yote, ya kuzunguka ambako Yanga inacheza kwa baiskeli?
Ndio, unaweza ukaona kama ni usanii fulani, lakini labda nikuulize, kwani hiyo nguvu ya kutoka Arusha mpaka Kigoma nilitoa wapi?
Ndio nakuuliza wewe sasa.
Je, nguvu ya kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam zaidi ya mara 7 nilitoa wapi? Je, nguvu ya kutoka Arusha Dar es Salaam, Dar es Salaam Mwanza, Mwanza Arusha, Arusha Tarakia, Holili, Rongai, nikaenda mpaka Horohoro Tanga, Tanga Segera, Segera naingia hapa Dar es Salaam. Nguvu nazo zile zile. Mimi niko strong, mimi nilikuwa tangia zamani mwana michezo, mwana sports, mbali nilivyosema mimi ni ex-soldier, sijivunii askari wa zamani. Wapo mbona wengine wamechoka sana. Hii ni tu mwili nimeutunza, mimi nijali mwili wangu, nilikuwa najali na ulinda mwili. Kwa hiyo sina vichocheo sana vya kuharibu afya yangu. Niko strong, niko okay.
Pengine watu wanajiuliza siri ya wewe kuwa strong ukiwa na umri mkubwa huu ambao uko nao mpaka hivi sasa ni nini?
Au umeuliza swali zuri, si hongera sana. Unajua bwana, hapa duniani vyote hivi duniani unavyoviona hapa vya duniani vyote vitamu. Ukigusa sukari tamu, ukienda chumvi tamu. Sasa hivi vitu ukianza kuvionja vionja ndio afya yako inapoishia hapo. Usipende kuonja onja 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 hivi vitamu vya dunia. Takiwa mara nyingine ujiweke top. Sasa hata konyagi unaambiwa tamu unakubali tu. Sigara unaambiwa tamu unakubali kupiga tu. Bangi tamu unapiga tu. Kwa nini? Kwa nini bwana? Baada ya kulevya matao, kwa nini? Usionje onje, mwili wako utakuwa umekaa fit. Mimi sana sana hapa tena ugali dona. Sasa hivi natoka kula tonge mbili tu nazithamini za dona kuliko ugali kilo 1 ya sembe. Huo ndio kweli.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.